Mtazamaji wa Maelezo TV, tumepitia maeneo mbalimbali yanayohusu wachimbaji wa madini ya dhahabu hapa Chunya. Wameonyesha jinsi wanavyochimba madini yao, wanavyopeleka sokoni kuuza, lakini swala la ulinzi tulikuwa bado hatujaliongelea, na leo tumefika hapa kwa mkuu wa wilaya hii ya Chunya. Tunaenda sasa kusikia hali ya ulinzi ikoje kulingana na hayo madini yanayouzwa hapa sokoni. Kumbuka, madini ni mali.
Tayari tumejitenga vizuri katika eneo la soko. Jeshi la polisi linawajibika vizuri, kuna ulinzi masaa 24, tuna askari kuanzia asubuhi mpaka jioni, wanabadilishana shift, wengine wanaingia shifti za usiku. Kwa hiyo ulinzi umeimarika, japokuwa tutaendelea kuona kwamba tunaimarisha zaidi. Tupo kwenye utaratibu wa kuona kwamba tunafunga pale CCTV cameras ili tuweze kusaidia wale askari wetu, na tunahitaji lile soko, wauzaji na wanaoleta kuuza, kununua, wote wawe na amani kwamba ulinzi upo wa kutosha, na hata wanapofunga mizigo yao vizuri kwa kushirikiana na wenzetu wa idara ya madini, basi ulinzi uwepo wakati wote. Na kwenye haya masoko madogo madogo tumekuwa na ulinzi shirikishi, lakini vile vile uongozi wa jeshi la polisi uliona umuhimu wa kuwepo na ulinzi maeneo yale. Kwa hiyo tuna maaskari kata. Askari hawa wetu wa wilaya wametawanywa kwenye kata zote. Kwa hiyo kwenye zile kata ambazo kuna masoko pia tuna askari wa jeshi la polisi ambao wanashirikiana na vijana wetu wa mgambo ambao kila mwaka tunawazalisha, wanafundishwa uzalendo, wanafundishwa namna ya kuweza kuisimamia jamii, kuona kwamba hali ya usalama inaimarika. Kwa hiyo mpaka sasa hivi tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuweza kutupatia vijana wa jeshi la polisi ambao wako imara na wako vizuri kabisa, wako timamu, na mpaka sasa shughuli za uuzaji wa madini wilayani Chunya unaenda vizuri.